Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Ameni.
Tunamshukuru Mungu sana kwa wokovu ulivyotusaidia sana.
Ndiyo.
Leo mbele yenu niko na dada yangu hapa, dada Elika. Kwa namna Mungu alivyotusaidia, yeye ni Mkinga pia, mi ni Mhaya, na hata nilikuwa naye jana ni Mkinga.
Amen. Amen.
Basi nimewapata sana Wakinga. Sasa ukiona tulivyo hivi unaweza kusema ukiwa unaweza ukatuona kama tuko sawa. Yaani Mungu tu alivyotusaidia. Nakumbuka alivyokuja hapa ibada kwanza, kama hajaanza hizi ibada, alivyokuwa amechoka utafikiri ni mama wa miaka sijui mingapi. Lakini sasa hivi unaona ibada zinavyozidi kumtengeneza. Kuna wakati kwa tunaongozana kwenda kujumua maparachichi wapi dada, kule mbali vijijini.
Polini, watu wa Mungu.
Wanajua dada yetu, wanajua mimi labda yani atakuwa nizidi tu miaka kama tuwili hivi tutatu, yani unaona ni kama tuko sawa. Lakini yote hayo ni ibada zilivyotusaidia na Mungu alivyozidi kutusaidia sana.
Sana sana sana.
Unakuta mtu pamoja na kwamba anakuwa ni mkubwa, lakini anashuka kwa mdogo, mdogo anashuka kwa mkubwa, mwenye nacho anashuka kwa asiye nacho, na asiye nacho anashuka kwa mwenye nacho.
Amen, amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ibada.
Sana.
Basi leo tuzungumzie tena mada ambayo tunatamani tuongee na wanawake kwamba mwanamke unao nafasi kubwa ya kujenga ndoa yako na mwanamke unao nafasi kubwa ya kuibomoa ndoa yako.
Kweli.
Niko na dadangu hapa ambaye alikuwa mbabe kweli, mbabe mbabe kweli kweli, lakini kwa sasa Mungu ameweza kumsaidia. Kwanza tuanzie ubabe kwenye maneno.
Amen.
Karibu dada Elika uweze kusema wewe imekuwaje kuwaje mpaka maneno yameweza kupangika.
Ndiyo.
Unaona kila ukishuhudia unafurahi, kila ukishuhudia wewe ni babagie, unaona unasema ah, kwa kweli saizi nyumbani kuko vizuri.
Mungu mwema watumishi.
Karibu dada uweze kuzungumza.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen, amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana, si kidogo.
Amina. Ndiyo.
Hata kuona tunavyojifurahia watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana, si kidogo.
Amen. Ndiyo. Sana sana sana.
Unajua hatua ni kweli haionekani moja kwa moja kwa nje, wengi wakaiona, lakini vile ninavyojitazama hatua nilionayo, watu wa Mungu, ni hatua kubwa kubwa, sio kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Kubwa dada, kubwa. Ndiyo.
Kwa sababu nakuta huko mwanzo tulishindwa kwa mengi watumishi, tulishindwa watu wa Mungu.
Sana. Kabisa.
Yaani hasa mimi kwenye kuongea, watu wa Mungu, nilikuwa mbali mbali, sio kidogo.
Ndiyo. Jamani.
Nilikuwa siangalii huyu mtu nimjibu kitu gani, huyu mtu niongee naye kitu gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno lolote litakalokuwa kinywani mwangu, lolote natamka, lolote nasema, haijalishi huyu ni mtoto, haijalishi huyu ni mtu mzima, basi nitakachokujibu ndo hicho hicho, watu wa Mungu.
Hilo hilo. Hilo hilo. Ndiyo. Amina.
Lakini nikiangalia kwa sasa vile nilivyopiga hatua, watu wa Mungu, namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Ndiyo. Amen. Sana sana. Ndiyo.
Ndio maana kuna wakati wanasema Mungu, mbona ninayetakiwa kumshukuru Mungu ni kama ni mimi, mimi hapa, kwa sababu watu wa Mungu nilikuwa mbali kwa mengi, hasa kwenye kuongea.
Ndiyo. Kabisa. Amen. Ndiyo.
Unakuta niko kufanya usafi ndani na deki, mume anakuja, huelewi umwambie kauli gani ya kusema bwana niko kudeki.
Ndiyo.
Unakuta bwana vua viatu, mimi na deki, unaingia huku na deki, maneno makali ya kuumiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe watu wa Mungu utakiwa, yani unatakiwa kuangalia mtu huyu naongea na mtu gani? Je, ni mtoto?
Ndiyo.
Hapana, ni mtu mzima, ni mume wangu.
Hapana, si ni mtu mzima. Ndiyo.
Lakini maneno nayempa, watu wa Mungu, basi unakuta yule unayemwambia inabidi aingie na ndala moja kwa moja, kwa kuona wewe umekosa nidhamu, umekosa hekima.
Yaani unadeki ameingia peku, ukasema.
Ndiyo, nikabidi amen.
Akasema basi hapa nimkomeshe vizuri. Arudi tena aje avae ndala, apite wakati na deki.
Ndiyo, ndiyo, aingie na matope zaidi mle ninamodeki atembee nayo, kwa sababu mama huyu amekosa hekima, maneno yake hayaeleweki.
Amina.
Laiti ningelikuwa na maneno mazuri kama leo, watu wa Mungu, ndoa yangu leo naifurahia.
Amen.
Nafurahi sana, naingia nyumbani mwangu na amani, natoka nyumbani mwangu na amani.
Ndiyo. Ndiyo.
Nini? Kinywa changu kimebadilika kwa sehemu.
Safi.
Namshukuru Mungu sana, si kidogo, watu wa Mungu.
Amina, amina.
Najua kuna wanawake na nyie wapo ambao hawajapiga hatua hata kwenye kuongea.
Wengi sana.
Unakuta vikwazo vingi katika ndoa, mikwaruzo ya hapa na pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wa Mungu, ni kukaa chini na kutathmini.
Amina.
Mungu, nakosea wapi mimi mwanamke?
Ndiyo.
Mungu, nashindwa wapi mimi mwanamke?
Ndiyo.
Ukishajitathmini makosa yako utayajua.
Kabisa.
Ukishayajua, watu wa Mungu, amani kwako ni kawaida.
Ndiyo.
Watu wa Mungu, furaha nyumbani mwako ni kawaida.
Kabisa.
Napenda kusema na mwanamke yoyote unayenisikia kwa dakika hizi na wakati huu, naamini Mungu ndiye aliyetubadilisha.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Hatukuwekewa mikono, watu wa Mungu, hatukuombewa, tuliambiwa tuombe.
Hapana. Hatukuombewa. Ndiyo.
Vile tunavyozidi kuomba ndivyo Mungu anavyozidi kutuhurumia na kuturehemu na kutusaidia.
Ni kweli. Amina. Ndiyo.
Tunaweza kuongea hivi tunavyoongea leo ni kwa rehema za Mungu, watu wa Mungu.
Ndiyo. Amen, amen.
Yaani ni kwa huruma zake na upendo wake.
Ndiyo.
Namshukuru.
Mungu sana sana sana, si kidogo.
Amina. Amina.
Ndoa yangu naifurahia.
Safi.
Nafurahi kila itwapo leo.
Ndiyo.
Unakuta natoka mahali kazini unarudi, unakuta mwenzao anakuambia pole na kazi. Watu wa Mungu ilikuwa ni vigumu. Sisi kuto kusemezana siku mbili tatu ilikuwa kawaida. Mmoja anapita huku, mmoja anapita huku, ila mnalala kitanda kimoja, lakini hamsemezani.
Ndiyo. Jamani.
Lakini leo hii unaona tunafurahiana.
Amen. Ndiyo.
Tunarudi tunatoka kanisani, iwe ni usiku muda gani, kila mtu ana amani, ana furaha.
Safi.
Watu wa Mungu, namshukuru Mungu.
Amen.
Ninachopenda kusema wanawake, tukae chini na kutathmini.
Ndiyo.
Mungu anaweza.
Kabisa. Amina.
Mungu anaweza. Yeye anaweza.
Amen.
Bila alivyonisaidia.
Ndiyo.
Naamini na wewe uliye na shida kama yangu kwenye kuongea, naamini Mungu anaweza na atakusaidia.
Amina. Ndiyo. Amen.
Kikubwa tukae chini na kutathmini na kufanya ibada na kumwomba Mungu kila itwapo leo.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo.
Tunaweza wanawake.
Kabisa, kabisa.
Mungu awabariki sana sana sana. Amen.
Amen, amen, amen. Nisome kwenye Mithali 31, nitasoma mstari wa 11 tu kwamba moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Moyo wa mumewe humwamini. Kumbuka mume wako hata kuamini kwa sababu unajua kupiga magoti.
Kweli.
Mume wako hata kuamini kwa sababu unajua kumnawisha vizuri.
Kweli.
Mume wako hata kuamini kwa sababu unajua kupika na kuivisha chakula kwa wakati unaotakiwa.
Kweli.
Atakuamini kwa sababu yani kwa ujumla wa mambo yako yote unayoendelea nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa leo tusizungumze sana, tusiongee sana, ila tukuachie tu tafakari hiyo kwamba mwanamke una nafasi kubwa ya kutengeneza ama kuibomoa ndoa yako. Hivyo basi, mwanamke uliye na akili, linda ndoa yako. Linda ndoa yako. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa mapato. Mithali 31, nimesoma mstari wa 10 na wa 11. Sisi tumeweza kusaidika kwa sababu ya ibada. Huyu mtu wa Mungu aliweza kuhama kutoka Tunduma kuja hapa Mbeya. Tunduma ni mkoa mwingine, mkoa wa Songwe kwa sasa, na Mbeya ni wilaya nyingine. Ni wilaya nyingine, ni mkoa mmoja wa Mbeya lakini ni wilaya tofauti. Sasa nachojaribu kusema ni kwamba wao walivyoona watu walivyosaidika kwenye ibada za kikosi kazi, hawakuona shida kuhama kutoka walikokuwa mpaka kuja hapa Mbeya. Na walikotoka kule walikuwa na nyumba, lakini walipokuja hapa Mbeya walipanga.
Kweli.
Wakaishi kwa shida. Lakini kwa sasa baada ya kuendelea kupata maelekezo ya ibada, dada Elika naye akawa anapigana na kazi, naye mume wake anapigana kule. Basi ile ibada ikawa imewafungua kama tulivyosoma hapa kwamba moyo wa mumewe humwamini na wala hatakosa mapato. Basi baada ya moyo wa mume wake kumwamini, naye akawa anapambana pambana kuna kule kichache anachokipata na kiweka wazi. Basi wamenunua uwanja, wamejenga, Tunduma wana nyumba, Mbeya wana nyumba, bila kuombewa wala kuwekea mikono.
Amen.
Kwa hiyo tunachosema kwamba mwanamke, wewe unayo nafasi kubwa ya kujenga ndoa yako ama kuibomoa ndoa yako.
Amen.
Mwanamke mpumbavu uibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Basi kwa leo tuishie hapo, na kwa muda mwingine tutaweza kuendelea tena. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Amen.